Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa katika msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mwanamama Nikita alikuwa amempigia mwanamama Georgina simu na kumwambia kwamba ampelekee milioni 1 ili aweze kuhonga ili aweze kutoka katika kituo cha polisi, au sio bana? Na asipompelekea basi atamchomesha na kumpa taarifa polisi waweze kumchukua Georgina. Georgina alianza harakati za kuitafuta pesa hiyo, na ndipo alipokuwa ameingia chumbani kwa Travis. Akiwa anahangaika kufungua mlango, ndipo bibie wa kuitwa Grace alipoweza kumuona bibie huyo, na kilichofuata alikuwa anajiuliza anatafuta nini chumbani kwa Travis huyo. Alijiuliza na Georgina kama ameingia chumbani humo na kurudisha mlango. Grace naye akamfuata kimya kimya na kusimama kwa nje. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 15 na ya mwisho kabisa msimu wa kwanza. Lakini mwisho wa msimu wa kwanza ni mwanzo wa msimu wa pili. Kama unapata msimu wa kwanza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ingia ndani ya S Mix hapo utapata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone cha kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Na YouTube ni katika YouTube channel ya Simulizi Mix, ndio kuipata simulizi kwa uzuri kabisa. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi nzuri ya mapenzi mpaka kifo. Mwanamama Georgina alianza kupekua pekua kwenye drawer ya kabati la nguo la Travis ili kuweza kutafuta kama atapata pesa alizokuwa anazitaka, lakini hakupata, na ndio kwanza akaona kitambulisho cha benki cha mumewe huyo wa zamani, akakichukua na kukitazama la mbili mbili, akagundua ni kile kile cha muda wote anachokifahamu hata kabla hawajatarikiana na mumewe huyo. Namba ya siri ni 98. Nimeshakumbuka. Yes, nimeshakumbuka. Bila shaka hajabadilika kabisa namba ya siri. Samahani sana Travis. Hamna njia zaidi ya hii kujisaidia mwenyewe kwanza. Nitakueleza baadaye. Aliongea mwenyewe akificha kadi ya benki, yani ATM kadi, kifuani kwenye matiti yake, na haraka haraka akawa ameufuata mlango na kufungua ili atoke. Ghafla alikutana na mwanadada Grace akiwa amesimama mlangoni kana kwamba alikuwepo kabisa hapo akiwa anamsubiri. Chumbani kwa mwanangu umefuata nini wakati mshaachana? Na sio mume kwa sasa? Alisikia swali ambalo halikutoka kwa Grace, lilikuwa limetokea kwingine kabisa pembeni mwa Grace. Alipogeuza uso wake alikutana moja kwa moja, uso kwa uso, macho kwa macho na mke wake wa zamani Bibi Tanya, ambaye kumbe aliitwa na Binti Grace kuja kushuhudia tukio hilo. Wakati akiwa amezubaa hana cha kujibu, Grace akanyosha mkono na kuchomoa kitu alichokuwa amekificha kifuani mwake kwenye matiti ambacho kilikuwa kinachungulia kidogo. Hakuwa kingine ila ilikuwa ni kitambulisho cha kadi ya benki ya kutolea pesa, ni ATM kadi ya Travis kaka yake. Akamwonyesha mama yake, wote wakamkazia macho mwanamke huyo ambaye alikuwa ametulia tuli akitafakari cha kujibu. Upande mwingine Travis alikuwa yuko chini amezungukwa na watu ambao walikuwa wakimsikitikia baada ya kugongwa na pikipiki. Na binti akaja mbio mbio na kuwasukuma sukuma watu pembeni mpaka alipomkaribia mwanaume huyo aliyekuwa amelala chini chali. Travis, Travis, be, aliongea kiunyonge akiwa amelegea. Pole, umeumia sana? Binti aliuliza akiwa anamkagua kagua, na hapo akamshika mkono mara mguu. Aish, unaniumiza be, nipeleke nyumbani kwangu tafadhali. Hapana, twende hospitali, inuka jitahidi. Ah, kumbe mnafahamiana. Wewe ulitaka kugongwa na baskeli kule na yule muuza mayai. Na mwenzako huyo hapa naye huku kagongwa na pikipiki. Mtakuwa ni wapenzi ninyi, mnapendana sana, wenye roho za husuda wanajaribu tu kuweza kuwafanyia figisu, lakini nyota zenu zinafanana sana. Mwanamke mmoja aliongea kwa akiwa anataka kumsaidia Beatrice kumuinua Travis, lakini mwanamume akamzuia. Nipeleke nyumbani kwangu bei. Hospitali hapana. Nitakupa simu ongea na Dr. Samaru. Yule rafiki yangu aje kunitazama nyumbani kwangu. Sio kwa mamangu. Nipeleke kwangu nikapumzike. Ita taxi. Sawa, twende. Beatrice alimjibu akimsaidia kutembea, na moja kwa moja akasimamisha taxi kama alivyoambiwa. Wakaingia wote wawili kwenye gari hiyo ndogo, huku gari lake kubwa la kifahari akiwa ameliacha kule kule alipoliegesha. Upande wa pili wa barabara, gari ambalo hata milango yake kufungua tu mpaka mkono wa mwenye gari mwenyewe ashike na lisome alama za vidole fingerprint ndio lifunguke milango yote. Gari lilitembea kilomita kadhaa mpaka nje kidogo ya jiji ilipo nyumba ya Travis. Wakashuka nje ya geti la nyumba hiyo anayoishi mlinzi tu. Akawafungulia mlango naye akiingiwa na wasiwasi baada ya kumwona bosi wake akiwa ameshikwa na chemea. Bosi, umepatwa na nini? Amegongwa na pikipiki. Sasa mbona hajaenda hospitali? Lakini jamani bosi wangu sasa akipata lolote hapa mimi nani ambaye atakayeweza kunilipa vizuri kama yeye mjini hapa? Kumpata bosi msikivu na naye jali kama yeye ni jambo zito sana hilo. Maneno yalimtoka mlinzi huyo akiwa anarukaruka kwa hofu kama vile amebana na mkojo. Nipo sawa, hauna haja ya kuogopa.
Travis alimjibu huku akiwa anakunja uso kwa maumivu hasa ya mguu wakati akiwa ameshikiliwa na mwanadada Beatrice. Mlinzi akalifuata geti dogo alilowafungulia na kufunga kisha akasimama huku akiwa ameshika kiuno. Ila bosi, na leo sijui umeme utakatika hapa tu, maana siku ile alivyokuja na wewe mwanamke umeme ulikatika hapa tu nyumbani. Sasa ngoja tuone na leo aise. Inawezekana mwanamke jini nini? Hapendi kabisa mwanga sijui. Mlinzi aliguna wakati wawili wakiwa wanaingia ndani, wakafika mpaka sebuleni. Beatrice akataka kumkalisha mwanaume huyo kwenye kochi, yani sofa sebuleni, lakini akakataa na kutaka apelekwe chumbani. Mwanadada huyo hakuwa na sababu ya kuweza kukataa, akampeleka mpaka chumbani kwake na kumlaza huku akiwa anaangalia pembeni kwa aibu. Alimwekea mto vizuri kabisa na kusimama pembeni. Unajisikiaje sasa? Nafuu kidogo. Tungempigia daktari rafiki yako aje akupe matibabu kama ulivyosema. Unahitaji kutibiwa. Beatrice alimwambia. Travis alikuwa amekunja kwa sababu mfukoni ili kutoa simu. Oh, sioni simu yangu, nimeangusha pale ambapo nilikuwa nimedondoshwa na pikipiki. Sasa tunafanyaje Travis? Ngoja basi nikaombe simu ya mlinzi. Namba si umeshika kichwani ya huyo dokta? Hapana, sijashika. Hakuna haja ya kumuita askari. Alalamika huku akipeleka mikono mgongoni kwenye mbavu. Nini Travis? Twende hospitali jamani. Aliingiwa na wasiwasi. Hapana. Mwili tu nauma, eh? Tafadhali hebu nikale na maji ya baridi. Nitakuwa niko sawa tu. Kachukua maji kwenye friji liko. Kabla Travis hajamaliza sentensi yake, tayari Beatrice alikuwa ameshachomoka na kutoka kwenda kuyatafuta maji ya baridi ili aje amkande mwanaume huyo kama alivyokuwa ameomba. Akatoa chupa ya maji ya baridi na kuyamimina kwenye bakuli na kitambaa, akarudi mbio mbio mpaka chumbani kwa Travis alipomkuta mwanaume huyo akiwa amevua shati na kulala kifudifudi kitandani, huku shati akiwa amelitupa chini akiwa kifua wazi. Beatrice akatoa macho na kumsogelea kiuoga uoga Travis akiwa amelalia tumbo na kifua ni kifudifudi. Akamtazama mwanadada huyo na kumuonesha ishara kwamba akae pembeni ya kitanda na kuanza kumkanda. Beatrice alikaa kiuoga uoga na kuchovya kitambaa kwenye maji na kuanza kumkanda taratibu kiuoga uoga. Travis akabaki anakunja sura huku akiwa na michubuko michache mwilini. Unaumia? Hapana be, ni kwa sababu maji ya baridi sana. Niazimue? Hapana. Tena yangetakiwa kuwa barafu kabisa. Haya ndio ya mazuri, alimwambia. Beatrice akaendelea kumkanda kwa kitazama pembeni. Travis akimwangalia mwanadada huyo usoni, natamani aseme basi nimalize nitoke hapa. Sijisikia amani kabisa na hisi kuvurugwa akili tu haituli. Alijiongelea kimoyomoyo. Haujui tena jinsi ninavyojisikia pindi unapokuwa karibu yangu, hasa unaponigusa be. Travis naye aliongea kimoyomoyo na Beatrice alipojaribu kugeuka akamkuta mwanamume akimtazama usoni. Mbona unaniangalia sana? Kwa sababu ya urembo wako be uliopitiliza. Ushaanza tayari, ngoja nika. Mwanadada huyo alitaka kuinuka atoke, lakini alidakwa mkono na mwanaume huyo asiondoke, asiende kule, akarudishwa kitandani na kuvutwa huku Travis akigeuka mzima mzima na kulala chali. Beatrice akamwangukia kifuani mwake mwanadada huyo akiwa na kitambaa chake kilicholoana mikononi na bakuli likiwa limeanguka chini, maji machache yaliyokuwa yamebaki yakimwagia sakafuni. Akabaki ametoa macho kukipita ukimya wa takriban sekunde 30 bila yeyote yule kati yao kuzungumza kitu, wakabaki wanatizamana tu. Travis akakivuta kidevu cha mwanadada huyo bila kupepesa macho na kusogeza midomo yake na kwenye midomo ya Beatrice na kuanza kunyana taratibu. Mwanadada huyo akashindwa kabisa kujichomoa kifuani mwanaume huyo mwenye nguvu. Akafumba macho yake naye akitoa ushirikiano wa takriban dakika moja hivi na sekunde kadhaa na kubadilishana mate huku akiangusha kitambaa alichokuwa amekishika mikononi. Lakini Beatrice akasikia zero na kujitutumua, akajichomoa kifuani mwa mwanaume huyo na kusimama. Akaokota bakuli na kitambaa chini akiwa amekasirika ghafla tu, hazungumzi chochote na akafuata mlango ili atoke. Be, upo tayari kwa mke wangu wa ndoa ambaye hatutaachana MPAKA KIFO kitakapotutenganisha? Aliuliza swali zito akiwa ameshikilia kitasa cha mlango. Akageuka taratibu na kumtazama mwanaume huyo kitandani ambaye aliinuka na kukaa kitako, na mkono alikuwa na kitu alikuwa amekishika kikiwa kinang'aa. Hakikuwa kingine ila ilikuwa ni pete ya dhahabu halisi kabisa isiyochakachuliwa. Bana. Be, upo tayari kuwa mke wangu wa ndoa MPAKA KIFO kitakapotenganisha? Travis akamuuliza kwa mara nyingine. Beatrice ambaye aligeuka tu na kushangaa kuiona pete ya dhahabu mikononi mwa mwanaume huyo hakujibu kwa sekunde kadhaa, akabaki kimya akitafakari cha kujibu. Travis ambaye alikuwa amekaa kitandani na suruali tu, kifua wazi, akashuka taratibu na kumfuata mwanadada huyo karibu. Baada ya kuona kwamba jawabu la jibu swali hilo lilikuwa linakawia kutolewa, akaukamata mkono wa Beatrice na kumsogelea kwa mbele, kisha akauweka mkono huo kifuani mwake upande wa kushoto wa moyo. Haitapendeza Travis, wewe tayari una mwanamke na una mtoto wako, sitaki kabisa kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya watu, samahani sana.
Alimjibu huku akitazama chini kwa aibu na kuachia mkono wa mwanaume huyo uliokuwa umemshika. Travis akatabasamu na kufuata mlango wa chumba hicho, akaufunga kwa ufunguo kabisa na kurudi akampa Beatrice ufunguo, kisha akarejea kitandani akimwacha Beatrice bado amesimama pale pale. Chanzo cha kuharibu furaha ya watu uwe wewe au nani? Ni furaha gani ambayo ulioitaka kati yangu mimi na Georgina? Niambie be. Ni furaha gani ambayo ulitaka kwangu na yule mwanamke ambaye alinidai talaka kwa nguvu sana mpaka nikatoa na kumpa sehemu ya mali zangu? Ingawa alikuta kila kitu kwangu, nyumba, magari, haikuwa jambo gumu sana kwa sababu vinatafutwa, tukagawana mimi na yeye. Sasa unategemea furaha gani hapo labda? Lakini mnaweza mkatengeneza mkasameana Travis, ni kwa ajili tu ya mtoto wenu Tanya. Beatrice aliongea, ikabidi mwanaume ainuke na kumfuata tena pale pale alipokuwa amesimama. Kwa nini leo mada kubwa inakuwa ni Georgina tuna Tanya kulikoni? Kuna kitu chochote ambacho alichokuambia? Hapana, nimejisikia tu Beatrice. Kama unahitaji kuwa na mimi ni kwa sababu nyingine tu. Lakini kamwe isiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu nimejifunza Tanya hawezi kuwa chanzo cha furaha kwangu na Georgina, maana hata alipokuwepo mambo yalikuwa ni mabaya vile vile. Travis akamshika mkono Beatrice na kumvutia ukutani, akambananisha asiweze kufurukuta, akamwekea mikono upande huu na huu hapa. Travis, niambie, unanipenda au unipendi? Jibu lako moja linatosha kabisa kunijulisha kwamba niendelee na maisha yangu mwenyewe au niendelee na maisha yangu pamoja na wewe. Nijibu be, nasubiri jibu lako moja tu ambalo linaweza kuwa tiba ya moyo wangu au ugonjwa mbaya sana. Chaguo ni lako. Alimuuliza huku akiwa anamtazama machoni. Beatrice alipogeuka pembeni, alishikwa kidevu na kurudishwa mtazame Travis vizuri. Travis, hautoniumiza. Inamaanisha kwamba unanipenda pia. Kwa nini wasiwasi na mimi? Kwa sababu ya maisha ya nyuma ambayo wala hata sikuyasababisha mimi. Kwa sababu naogopa kuumizwa. Shh, usije ukathubutu kusema tena neno kama hilo. Travis alimwekea mwanadada huyo kidole mdomoni kumzuia asiendelee kuzungumza, kisha wote wakanyamaza. Kukipita ukimya wa sekunde kadhaa bila yeyote tu kuzungumza, lakini mkono wa Travis aliokuwa amemwekea mwanadada kinywani kwenye midomo ya lips yake ukaanza kuchezea midomo ya lips hizo taratibu, yote miwili kwa chini na kwa juu, huku Beatrice akifumba macho yake na midomo na lips ya Travis ikasogea kwenye midomo yake na kuivuta taratibu, kisha akalegeza midomo yake na kuruhusu midomo ya mwanaume huyo ifungue ya kwake, na zoezi la kunyonyana mate likaanza taratibu, wakiwa wamesimama ukutani kwa sekunde kadhaa, kisha wakaachana na kutazamana kwanza. Beatrice akaonekanika anataka kuzungumza lakini akasita. Mwanaume huyo akamuonesha ishara akimtaka azungumze. Nakupenda pia Travis, nipo tayari kuwa na wewe. Asante Beatrice, penzi langu kwako ni mpaka kifo, yani till death. Alimjibu na kumvuta mikono, akatoka ukutani na kusimama kawaida, akamshika mwanadada huyo na kumbeba mikononi. Travis, unanipeleka wapi? Beatrice aliuliza huku akimpiga piga kwa kudeka. Unataka kujua wapi? Twende tutapaona. Alimjibu kwa kimbusubusu na taratibu akiufuata mlango wa bafu la humo humo chumbani kwake na kuufungua. Akaingia na mwanadada huyo kwenye bafu hilo la kisasa na kufunga mlango kwa ndani, kisha akamsha taratibu wakiwa wako chini ya bomba la mvua. Akaliwasha bomba hilo la maji akaanza kuwamwagikia wakiwa wamesimama na nguo zao. Travis, maji ya baridi huyu? Nipo hapa kukukinga na baridi na kukupa joto katikati ya baridi. Alimvutia kifuani mwake na kumkumbatia kimzuia asiondoke chini ya bomba hilo la maji ya mvua na kusogeza midomo ya lips yake kwenye midomo ya mwanadada huyo taratibu na kuendelea tena kujisevia mate denda, huku maji ya bomba membamba mithili ya mvua yakiwa yanawadondokea mwilini na kuwalowesha. Beatrice akiwa na gauni lake na mwanaume akiwa kifua wazi na suruali tu. Beatrice alisimamia vidole mbele ya mwanaume mrefu kuliko yeye akiwa amefumba macho na mikono ya Travis ikiwa imepita nyuma mgongoni mwake, akishika zipu ya gauni la mwanadada huyo na kuifungua taratibu. Gauni la Beatrice likateremka usawa wa kiuno, akibaki kifua wazi na sidilia tu ambayo alikuwa amevaa ndani, ambayo nayo ilivutwa na kupachuliwa ikachoromoka, akibaki kifua wazi. Midomo ya mwanaume huyo ikiteremka mpaka kifuani mwa mwanadada huyo na kuteremsha taratibu ulimi ukiwa unatembea kutoka wapi huko? Ulimi ukitembea kutoka midomoni mwa mrembo huyo wa kijijini ukipitia shingoni mpaka kifuani kwenye manyonyo yake ambayo hayajawahi kabisa kunyonyesha mtoto, na kuanza kunyonya taratibu kabisa moja baada ya jingine, huku mikono ya Beatrice akiwa ameishika kichwani mwa mwanaume huyo. Kichwa cha mwanaume huyo alikuwa amefumba macho yake.
Pumzi zikawa zimebadilika na mikono ya Travis tayari ilikuwa imeshashusha suruali yake yeye mwenyewe na boxer aliyokuwa amevaa ndani, akaviunganisha chini na kubaki kama alivyozaliwa, akimalizia kulishusha gauni la mwanadada huyo na kiupi yake ya ndani, akimbakiza kama alivyozaliwa. Ash, Travis jamani. Sema chochote be, niambie nakusikia. Usiniache tafadhali, usije ukaniumiza. Beatrice aliongea huku machozi yakimtiririka machoni mpaka mashavuni. Travis akaona na kupanda tena juu usoni kwa mwanadada huyo. Machozi hayo aliyagundua licha ya kudondokewa na maji wakiwa wameloana, wakabaki kama walivyozaliwa. Unalia be? Hapana, ni maji tu. Huwezi kunidanganya. Najua maji na najua machozi yako pia. Alimfuata taratibu mwanadada huyo ambaye aligeuka pembeni kwa aibu akitabasamu, na ghafla akabebwa juu juu, miguu yake ikiwa kiunoni mwa mwanaume huyo ikizunguka huku Travis akipita katikati. Travis, utaniangusha jamani, alalamika. Wasiwasi wako tu, siwezi kabisa kuangusha hata mara moja. Ukiumia wewe, nimeumia mimi. Travis, Ui. Alishindwa kuendelea kuzungumza, kabaka ametoa macho baada ya kitu kigeni kumwingia ghafla katikati ya mapaja yake, akiwa akabaki ametulia tuli huku akimtazama mwanaume ambaye alikuwa amembeba na kuanza kumshona kumpandisha. Mihemo, kelele na miguno ya kimahaba zikitawala baina ya wawili hao bafuni wakiwa wako chini ya bomba la maji, yani bomba la mvua. Upande mwingine, Georgina alibaki ametoa macho baada ya kukutwa ametoka chumbani kwa Travis aliyekuwa hayupo tena, akiwa na kadi ya bank ATM, kadi ya mwanaume huyo mumeo wa zamani, ambayo Grace alimpora kwa nguvu baada ya kuiona inachungulia kifuani kwenye matiti ya wifi yake huyo wa zamani, na kuuliza tena kwa mara nyingine, umetoka kufanya nini chumbani kwa mwanangu Travis? Bi Tanya akamuuliza. Nimetoka kufanya usafi. Kuna mtu aliyekuomba kufanya usafi na hii ATM card ulikuwa unaipeleka wapi? Naipeleka wapi kivipi? Si ya baba wa binti yangu. Naenda kumnunulia mahitaji. Kuna shida yote kwani Kabla hajamaliza sentensi yake akazabwa kofi zito na Bibi Tanya shavuni. Ulikuwa mkwe wangu lakini sio sasa. Usisubutu hata siku moja kusogea kwa mwanangu. Unanipiga? Basi ni kama umechochea moto. Travis atarudi kwangu na utakuwa tena mama mkwe wangu wewe. Sahau kuhusu hilo. Na usithubutu kuongea utumbo kama huo tena kuhusu kaka yangu. Ameshapata mwingine na unamjua vizuri sana. Wifi yangu wa sasa hivi kama humjui basi ni Beatrice. Ndiye ninayemfahamu vizuri sana. Na sio wewe mshenzi mwanamke usiyejua thamani ya mwanaume. Mpenda starehe kuliko familia yako mwenyewe. Mpenda pesa kuliko kitu chochote kile. Ambaye ulikuwa radhi kukimbia familia yako kwa ajili ya ubinafsi wako. Sahau kabisa kuhusu kakangu Travis. Sahau. Mwache enjoy maisha yake mapya na wifi Beatrice bwana. Mwache, usimfuatefuate na kumsumbua. Grace aliongea kwa uchungu na kwa hasira huku machozi yakimlengalenga, akimnyosha kidole mwanamke huyo ambacho karibu kimtoboe macho. Georgina akabaki ametoa macho akishangaa, na Bibi Tanya alishangazwa na maneno ya binti hasa alipomtaja Beatrice, mwanadada ambaye yeye kama mama wa Travis hamkubali na hataki kabisa kusikia habari zake. Umeelewa Georgina? Kama maisha hapa amekushinda basi ondoka. Sawa? Nenda ukakae huko unakokaa siku zote. Kwani kilichokuleta hapa nini hapa labda? Kuharibu amani za watu kama Nikita? Grace akaongea kwa hasira sana huku machozi yakimlengalenga. Mnataka niondoke sio? Nitaondoka. Lakini siwezi kuondoka peke yangu. Nitaondoka na mtoto wangu Tanya, lazima niondoke naye tu hata iweje. Grace, Georgina, basi imetosha. Bi Tanya kaongea baada ya kusikia habari za kuondoka na mjukuu wake Tanya, akihofia lisije kabisa likawa kweli, ikabidi awe mpole. Mama, kwa nini umeanza kupoa kisa huyu mwanamke anataka kuondoka na Tanya? Aondoke aende wapi? Haendi naye popote pale, akithubutu basi wale askari wanaomtafuta ambao wametoa notice kwamba tukimuona hapa amekuja humu ndani tumsalimishe, basi mimi nitakuwa ni wa kwanza kumsalimisha kituoni, na naweza kabisa kuwapigia simu hata sasa hivi niwaambie kwamba mtu wao tunaye hapa nyumbani. Au umesahau kuwa aliyekuwa ni binti sijuzi hapa walipokuwa wamekuja askari? Oho, yani bila mbinu yake kubadilisha muonekano wake ungelikuwa uko nyuma ndo sasa hivi unasubiria kesi zako huko mahakamani. Sijui uliua huko ulipotoka au sijui ulifanya nini, wala hayaeleweki kabisa. Au unataka nipige simu? Niambie neno moja tu, piga ili nipige. Grace aliongea huku akishika simu yake na kutaka kuibonyeza. Acha. Mama yake alimzuia. Huku Georgina akishindwa kabisa kujibu chochote, alibaki ametulia kimya. Baada ya kutishwa na mwanadada huyo mdogo, wifi yake wa zamani, na kusema ukweli kesi ni kweli alikuwa naye. Grace aligeuka na kuondoka haraka haraka kurudi sebuleni, akimwacha Georgina ambaye alibaki na mama wake wa zamani, Bibi Tanya. Wakitazamana tu mita kadhaa, alikuwa amesimama dada wa kazi House Girl Maria akiwa anafuatilia kwa umakini kinachoendelea. Bibi Tanya akatikisa kichwa kumsikitikia mkwewe Yaani mkamwana wake wa zamani. Naye akageuka na kuondoka taratibu akimwacha Georgina akiwa amesimama huku mikono akiwa amejishika kiunoni akiwa amenywea kama kuku aliyemwagiwa maji. Unamshangaa ni mjinga wewe, alimwambia Maria ambaye alikuwa akimtizama mwanadada huyo, akaguna na kuondoka. Georgina akaondoka mbio mbio kwa hasira mpaka chumbani kwa binti Tanya anapolala, ambapo Tanya mwenyewe hakuwepo. Alikuwa nje anacheza, akavuta vitu na kuanza kuviangusha kwa hasira akivunja vunja chini, na kisha alikaa kitandani na kujinamia akianza kulia peke yake na kuzitibua tibua nywele zake za kichwani kama kichaa aliyekuwa amerukwa na akili. Mami, mbona umeangusha vitu na mbona unalia? Tanya alikuwa amesimama mbele yake. Mwambie baba yako anioe Tanya, twende pamoja. Mwambie wewe, atakusikiliza tu, wewe mwambie. Lakini mommy, mbona? Go out. Toka chumbani Tanya. Sitaki kuongea na mtu yote, toka. Alimfokea binti kwa ukali akimuonyesha mlango ulipo akiwa kama amechanganyikiwa ghafla. Akambadilikia binti mwenyewe kwa hasira. Mami, you are bad. You are bad. Akimwonyesha kama wewe ni mbaya. Tanya alilalamika akitoka chumbani humo akilia kuelekea nje akikimbia mbio, na wakati huo simu yake ya mkononi ikaita, akaitazama namba ilikuwa ni ile ile aliyokuwa ameitumia Nikita awali. Akaikata bila kuipokea. Ikata tena kwa mara ya pili, mara ya tatu, zote alikata mpaka mara ya tano. Akaona usumbufu na kuipokea. Sema, aliongea kwa hasira. Mbona nikatia simu Georgina? Nitaka kujua tu kama umefikia wapi kuhusu swala la pesa nililokuwa nimekwambia. Sina pesa ya kukupa Nikita. Pambana na hali yako. Sitaki unisumbue tena. Kama nataka kuambia askari kuhusu mwambie tu, na kwa taarifa yako, kwa bahati mbaya sasa ninaondoka hapa. Imekula kwako. Oh, kumbe ni jeuri namna hiyo. Oh, Sijai kabisa zania kwamba unaweza kujibu kama hivyo. Sasa subiri kifuatacho jina uta. Wewe mwanamke, nani ambaye amekuruhusu kutumia simu mahabusu na umeitoa wapi? Kabla Nikita hajamaliza sentensi yake, sauti ya askari wa kike ikasikika ikiwa inamkaribia. Afande, nilikuwa nani? Uwe! Alalamika huku ikisikika kishindo cha kupigwa. Akiwa hajakata simu bado, Georgina akaamua aikate yeye mwenyewe na kushusha pumzi. Basi bwana, kuna kucha asubuhi mapema, Travis anakuwa kwanza kabisa kuamka kitandani, anamtazama mwanadada Beatrice ambaye alikuwa bado anauchapa usingizi, anamfunika shuka vizuri na kisha kumbusu shavuni. Beatrice anatikisika tu na kujikunja vyema kabisa. Mwanaume huyo asiyekuwa na nguo hata moja mwilini anasimama na kulifuata taulo lake, anajifunga na kutoka mpaka sebuleni alipokuwa ameacha simu yake tangu jana, na kisha anatazama na kukutana na simu na message nyingi kutoka nyumbani kwao. Asa Grace akiwa ndiye aliyempigia, ikabidi ampigie simu ambayo haraka sana ikapokelewa. Hello Grace, kaka uko wapi? Mbona upokee simu na message ujibu? Njoo haraka sana nyumbani, kuna tatizo. Tatizo gani? Georgina kabla hajamaliza sentensi yake simu ilikata. Hello Grace, Grace. Travis aliita bila mafanikio na kupiga tena simu, lakini akapewa jibu lililozoeleka masikioni mwa mteja wa mitandao ya simu lisemalo, ndugu mteja, namba unayoipigia haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Haraka aliinuka na kukimbilia chumbani, akamkuta mwanadada Beatrice akiwa ameamka amekaa kitandani. Kuna nini mpenzi? Kuna tatizo nyumbani? Naenda haraka mara moja hapo kutazama kinachoendelea. Twende wote. Beatrice aliinuka kitandani. Hapana, wewe baki tu hapa, narudi. Hapana, twende wote. Mwanadada huyo alimwambia Travis na kuanza kutafuta nguo ya kuvaa, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na nguo ya kuvaa kwa sababu gauni lake jana lilikuwa limeloana wakati mahaba mazito kati yake na mwanaume huyo kule bafuni akiendelea. Travis akatangulia mbio mbio kwenye gari uani akiwa akaliwasha na kumsubiri mwanadada huyo ili waondoke. Atavaa nini huyu jamani? Jana gauni lake nakumbuka lilikuwa limeloana. Oh, bora abaki topata. Kabla hajamaliza sentensi yake, mlango wa gari ulifunguliwa na dada Beatrice akaingia akiwa amevaa nguo za mwanamume huyo kubwa zisizomtosha, shati na suruali ya Travis aliyokuwa amefunga kwa mkanda, vyote vikawa vimevimbiana kwa sababu sio saizi yake. Travis akamtolea macho. Mbona nitazama sana? Hamna, twende. Alimjibu na kucheka kimya kimya, akichekea tumboni huku akiwa anaondoa gari kwa kasi, na Beatrice akiwa amekunja uso akitazama dirishani, akiwa hataki kutazama na Travis ambaye alikuwa akimcheka kimya kimya kutokana na nguo hizo za kiume alizokuwa amevaa tena kubwa zisizomtosha. Gari lilikimbia kwa kasi ya upepo wa kisulisuli mpaka kiwango cha kumwogopesha mwanadada Beatrice, lakini hakukuwa na sababu ya kuzuia mwendo huo kwa sababu tu ya haraka ya safari hiyo baada ya simu kupigwa kutokea nyumbani kwamba kuna tatizo. Gari lilipofika nje ya jumba hilo kubwa la kifahari, walikutana na gari dogo la polisi likiwa limesimama nje ya geti hilo liko wazi. Haraka haraka wawili wakashuka kwenye gari na kukimbilia ndani, na ndipo walipokutana na taharuki askari wanne wakiwa wako ndani ya ua na wanafamilia na Georgina akiwa katikati ameshika mtoto Tanya amemkaba, na huku mikononi akiwa na kisu kikali anataka kumchoma nacho binti huyo wa kumzaa ambaye alikuwa analia. Georgina, unafanya nini hapo? Travis alitoa macho akitaka kumkaribia. Usisubutu kusogea hapa karibu. Nitamtoboa shingo huyu mtoto hata kama ni wetu sote. Georgina alimpa onyo akikisogeza kisu karibu kabisa na shingo ya Tanya. Daddy, mommy is bad. Mommy is bad. Akimaanisha mama ni mbaya. Tanya alilia akimnyoshea mkono baba yake. Georgina, ndo unafanya nini? She's our daughter. Georgina, you mad? Akimaanisha kama ni binti yetu huyo, una kichaa? Travis alimshangaa mwanamke huyo ambaye alimkaba binti yake yeye mwenyewe huku akiwa amemwekea kisu kikali shingoni akitaka kumtoboa nacho. Unadhani sijui kama binti yetu huyo? Lakini unadhani kwamba nani ambaye anataka kwenda jela saizi? No, no, no. Siwezi kabisa kukamatwa na kwenda jela kizembe namna hii. Ile nyumba na magari nilivyochoma moto ni vya kwangu mimi mwenyewe, wala sio vya mtu yoyote yule. Huyo Thomas alinitapeli tu na kuniingiza mjini, ndio maana na mimi nikamfundisha adabu tukakosa wote. Waambie hao askari waliokuja kunitafuta hapa, walioambiwa na Nikita kuwa nipo hapa, wapishe njia nipite na ndipo nitakubali na mimi kumwachia Tanya. Yaani bila hivyo namuumiza huyu mtoto. I'm so sorry Tanya, my daughter. I love you so much but no way out. Akimaanisha samahani binti yangu nakupenda sana lakini hakuna njia nyingine zaidi ya hii. Georgina alimwambia binti huyo akiwa na mbusu kwenye paji la uso. Huku askari hao wanne waliokuwa wamekuja kumkamata wakiwa wamemshia bastola zao. Tumesema mwachie binti wa mwanamke, askari walimwamuru. Mungu wangu saidia. Ni nini kile ambacho kinataka kutokea kwa mjukuu wangu? Mbona visa haviishi kabisa kwenye nyumba? Bibi Tanya aliongea kwa wasiwasi akiwa ameshika kifuani upande wa moyo kwa hofu sana. Kakafanya jambo. Georgina amekuwa sio mtu sasa hivi, ni kama mnyama, asije kabisa kaumiza mtoto. Ameshanganyikiwa huyu. Grace alirukaruka kwa hofu na Travis akiwa nje ya panda hajui nini cha kufanya, na ndipo askari mmoja alipopiga hatua kutaka kumfuata Georgina pale aliposimama na mtoto. Mwanamke huyo akapitisha kisu kwenye shingo ya binti huyo na kumkata kwenye koromeo, damu zikaruka. Akamsukuma binti mwenyewe chini baada ya kutekeleza mauaji hayo. Georgina, no, Tanya! Travis akapiga makelele makali, lakini kumbe wala haikuwa kweli, ilikuwa ni mawazo yake tu na ndio alikuwa amemtuma kuona tayari Georgina alikuwa ameshamwangamiza mtoto wake huyo. Akawataka askari washushe silaha zao chini na wakashusha chini. Georgina akiwa bado amemshika binti akimwekea kisu shingoni, huku Beatrice akiwa na mavazi ya Travis ya kiume akiwa naye amedua tu akikosa cha kusaidia. Travis, naona umeamua kuwa na huyo dada wa kazi, si ndio? Atakupeleka wapi huyo mwanamke eh? Umeamua kujizalisha mwenyewe, mtu wa ajabu kweli kweli wewe. Bosi mzima wa kampuni unamchumbia house girl? Okay. Sio kilichonileta hapa. Nipisheni niondoke na mtoto wangu twende mbali kabisa. Sasa mchague mmoja. Mkubali niondoke naye mbali ambapo hamtaniona tena, au nimuue tukose wote. Siwezi kabisa kuruhusu binti yangu mzuri awe na mama house girl. Georgina alisisitiza. Usifanye hilo Georgina, please. No Travis. Niache niondoke na binti yangu. Nipisheni. Akisogea mtu yote anamuua huyu mtoto. Kwani si ni wangu mwenyewe eh? Aliongea Travis akaomba askari wampishe mwanamke huyo kama alivyokuwa anataka kwa sababu ya usalama wa binti yake. Akasogea na kuingia na mtoto kwenye gari dogo la Grace mdogo wa Travis ambalo mwanadada huyo alitaka aondoke nalo asubuhi kwenye safari zake tu kabla ya purukushani hiyo kutokea, akiwa ameuacha ufunguo wake humo humo ndani ya gari. Georgina alipoingia ndani ya gari hilo akamsukuma mtoto wake Tanya nje akaanguka chini, na kisha yeye akaliwasha gari hilo na kutoka kwa mwendo mkali kweli kweli na askari aliyekuwa amesimama nao. Wakampisha akapita na gari hilo dogo la Grace. Askari nao hawakumwacha, wakaingia kwenye gari lao na kuondoka kwa kasi wakimfukuza nyuma. Travis na wanafamilia wengine wakamfuata mtoto Tanya pale chini alipokuwa ameanguka akiwa analia. Mwanamume huyo akambeba binti huyo baada ya purukushani hizo za dakika kama 10 hivi na 5 ambazo alisababisha Georgina. Upo sawa Tanya? Daddy, mama. Tanya aliangua kilio, mwanaume huyo akabaki amembeba akijaribu kumbembeleza na kumpa Grace msichana huyo ambebe. Wakati Bibi Tanya macho yake yakiangukia kwa mwanadada Beatrice ambaye alikuwa amevaa nguo za kijana wake huyo wa kwanza wa kiume Travis. Bibi Tanya hakuzungumza kitu, akageuka na kuelekea ndani, huku Grace ambaye alikuwa amembeba Tanya akiangua kicheko kwa sababu alivyokuwa amevaa Beatrice, na mpaka Maria naye akashindwa kujizuia na kuanza kuangua kicheko. Basi msikilizaji, kuna kucha mapema asubuhi baada ya pilikapilika za siku ya jana, siku nyingine mpya kabisa. Travis, hapana sitaki. Travis. Beatrice alilalamika akiwa kitandani anaweseka tu, na mlangoni alisimama Maria na mwanadada Grace wakiwa wanamchungulia Wakatikisa vichwa vyao tu wakiguna na kuingia wakimfuata mpaka pale kitandani akiwa bado usingizini. Kama hutaki mimi nataka basi nipe kidogo. Grace alimuongelesha mwanadada huyo sikioni akiigiza sauti ya kaka yake Travis. Beatrice akafumbua macho na kukutana na Grace na Maria wakimtizama. Haraka haraka akakurupuka kitandani na kukaa kitako, usingizi ukimuisha papo hapo baada ya kuwaona wageni hao wawili waliokuwa wamemwamsha, na kumbe walikuwa wanamuona alivyokuwa anahangaika kulitaja jina la Travis wakati akiwa yuko usingizini anamuota. Tupe huyu basi be. Huyo Travis alikuwa na kufanyaje? Mbona mara oh staki staki kulikoni hello? Hey. Maria aliongea kiumbea akigonga mkono na Grace. Kwani mimi nimeongea kuhusu Travis? Tumekuona hapo. Unahangaika hangaika tu hapo ukitaja jina la kakaangu. Ndio maana tumekuuliza kwamba amekufanyaje tena. Amna Grace, mimi mbona sijamtaja? Kwa hiyo mimi na Maria hapa wote viziwi. Anyway, tuachane nayo. Maria, tufanye kilichotuleta hapa chap chap. Sawa bosi wangu. Maria alimjibu Grace na kumfuata Beatrice na kumkamata mikono nyuma wakiwa wamekuja na beseni la maji na vikorokoro vingine vya urembo ambavyo Beatrice hakujua vya kazi gani. Mnataka kunifanya nini jamani? Beatrice aliogopa akiingiwa na wasiwasi. Tulia wewe, upambwe, upambike, maswali mengi ya nini? Maria alimwambia akiwa amemshikilia sifurukute huku Grace akichukua beseni la maji na jagi na kuanza kumnawisha kuanzia kichwani, usoni, miguuni. Wakamkausha, wakaanza kumchana nywele zake haraka haraka huku akionekana kuna jambo alikuwa analiwahi. Usoni wakampaka makeup full, wakamtengeneza we. Grace akalishughulikia hilo na kumbe walikuwa wamekuja na gauni kabisa la kumvalisha. Wakamvalisha na viatu virefu chini. Baada ya kumaliza wakamtengeneza kwa nusu saa nzima, wakimpigisha mpaka mswaki humo chumbani. Mwali huyo anaolewa. Haya bwana. Kwani kuna nini jamani, mbona hivi? Alibaki amedua tu akishindwa hata kuelewa. Ndo kwanza Grace akamsimamisha. Vipi hapo Maria? Amenoga au hajanoga? Amenoga sana tu. Maria akamsifia. Twende sasa tumpeleke. Mnipeleke wapi jamani? Kwani kuna nini jamani? Utajua huko huko. Maria alimwambia wakimvuta mkono na kutoka naye chumbani kuelekea mpaka sebuleni, akikuta kwamba kumebadilika, kumepambwa na maua na maputo, akabaki ameshikwa na butwa tu. Alipokaribia sebuleni wakamwacha atembee mwenyewe akienda kiuoga-uoga, na alipofika sebuleni kabisa akatoa macho kwa alichokikuta. Aliwashuhudia watu wengi wakiwa wamejaa sebuleni, tena wageni. Akataka kugeuza kurudi, lakini alikutana na Grace na Maria wakamzuia njia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Beatrice. Happy birthday to you. Walimwimbia kwa pamoja, wengine wakitaja jina lake kamilifu na wengine kama vilivyo, wengine walikuwa wanafupisha tu. Akabaki ametoa macho akikuta keki nzuri kabisa kubwa mezani ikiwa ina mshumaa unawaka, na pembeni alimwona Travis amesimama akiwa anatabasamu. Waje kama leo ni siku yake kuzaliwa. Alijiuliza kimoyomoyo na kubaki akiwa amedua akikosa majibu ya maswali yake. Happy birthday Beatrice. Mbali na hilo, naomba nikuombe kitu kidogo tu hapa mbele za watu wote hawa. Marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na ndugu zangu na familia yangu pia. Upo tayari nikuoe na kukufanya wewe mke wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha? Alimuuliza huku akiwa anapiga goti moja na kufungua mikono yake. Alikuwa na pete nzuri ya dhahabu safi kabisa piwa iking'aa. Beatrice akabaki ametoa macho huku watu wote wakiwa wametulia kimya wakisubiri jibu lake liwe ni ndio au hapana. Travis alikuwa amepiga goti mbele ya mwanadada Beatrice ambaye alikuwa na pete ya dhahabu mkononi ameishika akisubiri jibu la mrembo huyo, na watu wote wakiwa kimya wakingoja kwa hamu kitakachotamkwa na Beatrice. Nancy akiwa ni mmoja wapo waliokuwa wamealikwa kwenye tukio hilo ambalo hawakutaarifiwa kinachofanyika, ila tu walipewa tu mwaliko wafanyakazi wa ofisi wachache na ndugu jamaa na marafiki. Travis, ndio umenifanyia kitu gani hiki? Ningejua kama tulichoitiwa hapa ni hiki hapa basi nisingesubutu kabisa kuja hapa yani. Natamani hata huyo msichana aseme no, nitafurahi sana. Nancy alilalamika kimoyomoyo akiwa amekasirika, uso ukiwa umekunjamana. Nancy, mbona wenzako wote tumetabasamu hapa, boss Travis anachumbia alafu wewe umekunja tu sana namna hiyo mpaka mtu yeyote akikutazama tu atakuwa na maswali lazima kwamba una nini labda. Mfanyakazi mwenzake wa kike aliyekuwa amekaa naye karibu alimuuliza kwa kumnong'ona, haya kuhusu, endelea na yako. Oho. Alimsonya mwanadada huyo ambaye aliinua mabega tu na kuguna. Beatrice akawatazama watu wote wakiwa wanamtazama yeye na kumsubiri, huku Grace akiwa amenyanyua mikono akijiandaa kupiga makofi kabisa pindi mwanadada huyo atakapokuwa amekubali kuwa wifi yake.
Akamkonyeza akimtaka ajibu. Beatrice akarudisha uso kwa Travis na kujifuta machozi ambayo alikuwa anamlengalenga machoni mwake. Ndiyo, nimekubali, alijibu jawabu lililosababisha watu walipuke kwa furaha na kuwapigia makofi. Nancy akajikuta akipaliwa na kutaka kutapika. Aligeuka na kutoka nje mbio mbio. Rafiki yake akamfuata huko huko. Mvalishage sasa hiyo pete. Unachongoja nini sasa kaka? Dr. Samaru, rafiki mkubwa wa Travis, aliongea. Travis aliushika mkono wa kushoto wa Beatrice na kumvalisha taratibu kabisa pete hiyo ya dhahabu na kusababisha kelele nyingine za kuwashangilia, na kisha akainuka na kumkumbatia Beatrice akilia, akiwa haamini anachokiona, akiwa amejawa na hofu na aibu mbele za watu. Nakupenda sana Beatrice. Nakupenda pia Travis. Basi usilie Beatrice, imetosha. Alimpiga piga mgongoni akimbembeleza. Kisi, kisi, kisi. Mfanyakazi mmoja bana akaanza kelele za kumtaka Travis ambusu mwanadada huyo, na wengine wote wakaungana naye wakiimba wimbo huo mmoja huku akipiga makofi. Travis akacheka kwa aibu akitaka kumbusu mwanadada huyo ambaye aliogopa kubusiwa mbele za watu. Akatazama uso pembeni akiona aibu, na ndipo Travis akamgeuza kidevu chake na kumbusu kiulazima tu kwenye midomo yake. Fataki za vijikaratasi na maua zikapigwa juu kusindikiza tendo hilo la asubuhi asubuhi, huku wafanyakazi waliondolewa kabisa wakianza kutenga chai na vitafuno na vinywaji vingine kwa ajili ya wageni kula na kusaza, kufurahia kitendo hicho cha Travis kumchumbia mwanadada Beatrice. Grace aliangazangaza macho akashangaa hamuoni mama yake ambaye alienda kumwamsha asubuhi ili aje kushuhudia tukio hilo, kumbe hakutoka, aliishia njiani. Ikabidi aondoke kimya kimya na kwenda chumbani kwa mama kumtazama. Akabisha hodi na kuingia, akamkuta mama yake huyo akiwa amesimama mbele ya kioo kwenye kabati lake la nguo akijitazama. Kilichokuleta? Aliulizwa. Mama, mbona ulinitikia na wala hujaje sebuleni kutazama tukio la kaka kumchumbia Beatrice? Huyo msichana simtambui na kama sitamtambua kama mkamwana wangu. Kama mmejiamlia tu wewe mwenyewe na kakako huko, basi bila ruhusa yangu mimi wala hata kunisikiliza basi ni sawa. Lakini kuhusu kuutambua huu uchumba, sahau kabisa hilo. Dada wa kazi Hausigero hawezi kabisa kuwa mkamwana wangu hata siku moja. Mama huyo aliongea na Grace akamsogelea na kumshika mikono. Mama, sitaki maneno yote ya kunishawishi hapa Grace. Huo ndo uamuzi na msimamo wangu na utabaki kwa hivyo tu milele, wala hautabadilika hata siku moja. Oh sawa, ni Hausigero, lakini naamini moyo wake mzuri sana Beatrice. Vipi yule msomi ambaye hakuwa Usigero ambaye awali ulimpigia debe sana kwa Travis mpaka akamkubali? Kipi kilichotokea? Yuko wapi sasa hivi mama? Grace akamuuliza mama yake huyo, huku mlango wa chumba hicho ambao ulikuwa umerudishiwa tu na haujafungwa kabisa ukishikwa kitasa na kutaka kufunguliwa. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Travis akiwa amemshika mkono Beatrice akasimama mlangoni aliposikia mazungumzo kati ya mama yake na mdogo wake Grace, huku akiwa amemshika mkono Beatrice amemleta chumbani kwa mama yake akamtambulisha kwa mzazi wake huyo ambaye aligoma kabisa kuja sebuleni kuungana nao katika tukio lao kubwa la kuvishana pete. Habari za Georgina zilishapita, sitaki kabisa usiongelee. Naelewa mama kwamba zimeshapita, lakini furaha ya kaka Travis ni Beatrice tu. Kwani ana shida gani yule dada? Kwanza ni mrembo sana na pia ni mkarimu, mwema. Anampenda mjukuu wako Tanya na anampenda sana yule dada. Nimekwambia Grace, sitaki ushawishi wa chochote kile. Msimamo wangu ni ule ule. Simkubali huyo binti kama mkamwana wangu na wala sitamtambua kama. Huwezi kabisa kunibadilisha msimamo wangu huo. Mimi ni mama yako na wewe ni binti mdogo tu, bado hujaelewa maana ya maisha wewe. Bibi Tanya alimwambia binti huyo, na Grace akatabasamu na kuifuata picha marehemu baba yao mezani ikiwa ipo kwenye frame, akaishika na kuipapasa taratibu. Sikushawishi mama, na sitaweza kushawishi. Nakumbuka ni wewe mwenyewe ambaye ulituambia mimi na Travis kwa baba kabla hajakuoa na ukufanya mkewe kabla hata sisi hatujazaliwa. Ulikuwa ni mpishi tu nyumbani kwao. Haya, nisiwe na maneno mengi, ngoja nikale zangu vitamu huko. Grace akarudisha picha ya babake mezani na kugeuza kuanza safari ya kutoka kwenye chumba hicho, huku mamake akimkata jicho kwa maneno ya mwisho aliyokumwambia yenye ukweli ndani yake. Bibi Tanya akitazama picha ya marehemu mumewe na Grace wakati anatoka alikutana na kaka Travis mlangoni akiwa amemshika mkono Beatrice, akatabasamu tu na kuguna akawapita. Travis akaelewa alichokuwa anamaanisha mdogo wake huyo kuwa jitihada zake za kumshawishi mama yake zimegonga mwamba. Akafungua mlango wote taratibu na kuingia chumbani kwa mama yake. Alikuwa ameshika picha ya marehemu mumewe. Haraka haraka akarudisha mezani na kugeuka kuwatizama. Mama, Travis, sitaki tena kuongelea jambo lile lile ambalo mdogo wako ametoka hapa kulizungumzia muda sio mrefu.
Ela mama, nimekuja kukupa taarifa tu kwa tayari nimeshamchumbia Beatrice na siku chache zijazo tutafunga ndoa, wala sija hapa kutaka ruhusa yako. Travis aliongea kiunyonge huko Beatrice akiwa kimya tu anatizama chini kwa aibu. Bibi Tanya akaishusha miwani yake machoni usawa wa pua, akatabasamu na kutikisa kichwa. Travis akageuka na Beatrice amemshika mkono, wakatoka kwenye chumba hicho taratibu, wakimwacha mama huyo ambaye alifuata mlango wake na kufunga kwa ndani, kisha akarudi na kukaa kitandani akajinamia. Wiki kadhaa baadaye, nikiwa kama mtumishi wa Mungu niliyepewa mamlaka na serikali ya Jamhuri pamoja na dhehebu la dini yangu kufungisha ndoa, napenda kumjua atakayemtoa bibi harusi wetu hapa. Kama yupo aliyeandaliwa, tafadhali, kama kuna mzazi yoyote yule ambaye ajitokeze kwa ajili hiyo, mjomba, shangazi yoyote yule aliye ni ndugu wa bibi harusi, aje atoe tangazo la kukubali kumwozesha binti yetu Beatrice, tafadhali. Mchungaji aliongea akiwa amesimama mbele ya Travis aliyekuwa amevalia suti kali na bei mbaya ya rangi ya blue, sambamba na Beatrice aliyevalia gauni refu sana jeupe lililokuwa linabuluzika mpaka chini huko, huku akiwa amefunikwa shela usoni akitazama chini kwa aibu. Wote wakageuka, hakukuwa na ndugu yoyote alijitokeza kwa tukio kwa sababu Beatrice hana ndugu yoyote mjini anayemfahamu. Mimi hapa mchungaji nimekubali kumtoa binti yangu kwa hiari kwa mumewe. Watu wakasikia sauti mlangoni kabisa mwa kanisa. Wote waligeuka nyuma kumtazama mwanaume huyo ambaye alikuwa amezungumza. Mama! Grace akatoa macho akishangaa kumwona mama yake ambaye ndiye aliyekuwa amezungumza kauli hiyo, ambapo alisusa hata kuja kanisani kushuhudia ndoa ya kijana wake Travis. Mama! Travis naye akiwa yuko madhabahuni alishangaa kumwona mama yake huyo. Mama! Alibaki ametoa macho wakati mama yake akija madhabahuni taratibu kabisa. Nafikiri mama utakuwa umechanganya kidogo mamangu. Wewe ni mama mzazi wa bwana harusi na niliyemuita hapa ni mtu kutoka upande wa bibi harusi, huenda haukusikia vizuri mamangu. Mchungaji aliongea bila kutumia kipaza sauti, yani microphone, akiwa ameiweka nyuma ili asisikike mbele ya waumini na washirika wote. Wala sijakosea mchungaji. Mimi kwenye ndoa hii niligoma kabisa kuja hapa na ndio maana nimechelewa, na nipo hapa sio kwa ajili ya Travis mwanangu. Huyo bado nimemgomea, ila nipo hapa kwa ajili ya msichana, kwa hiyo sio mbaya nikisimama upande wake, kwa sababu Travis ana mama zake wadogo, mashangazi na ndugu kibao pia. Mimi ni mama mkwe hapa wa bwana harusi. Tunaweza kuendelea na ibada mchungaji? Bila shaka mama. Haya mama, tafadhali mkabidhi binti yako kwa bwana harusi wake. Mchungaji aliongea, watu walipiga kelele za vifijo. Travis akiwa haamini macho yake kwa mama yake amehudhuria ibada hiyo ya ndoa kwa staili hiyo ambayo ilimshangaza sana. Beatrice alinamisha kichwa chake chini, alijikuta akidondosha machozi mithili ya matone ya maji. Nyamaza na unalia nini? Utaharibu makeup hiyo ese. Bibi Tanya alimwambia Beatrice akiwa anamfinya kichini chini na kumwekea shela lake vizuri. Mama bwana. Travis alijizuia kucheka. Mama yake alijiweka vizuri na kupokea kipaza sauti na microphone kutoka kwa mhudumu, yani shemasi wa kanisa hilo. Mimi mzazi, yani mama wa hiari wa binti yangu Beatrice, nimekubali kumtoa kwa kijana Travis. Aliongea na watu wote wakainuka na kupiga makofi, akiwemo Grace ambaye alisimama na mtoto Tanya akiwa na Clayton na Deborah pamoja. Kwani auntie, mbona dada Bea analia? Tanya alimuuliza. Sio auntie yule, mamako sasa. Utamuita mama. Analia kwa furaha tu. Grace alimjibu mpo wake huyo. Tanya, leo na sisi tutacheza kama vile, si ndio? Mimi nitavaa suit yangu ile pale na wewe utavaa gauni jeupe. Clayton akamnong'oneza sikioni. Yes, tutacheza hivyo hivyo ndio. Tanya alirukaruka, Deborah aliwaona walivyokuwa wananong'onezana, akabinua mdomo. Siku ya pili yake, yani Jumapili, kijijini bibi na babu walikuwa nje, bibi akiwa anafuma ukindu wake na babu akisikiliza redio. Ikiwa ni mida ya jioni, giza linakaribia kuingia. Nimemisi sana mjukuu wangu Beatrice jamani. Sijui huko mjini anaendeleaje se, Mungu tuamsaidie. Mida kama hii alikuwa ananichotega maji kisimani. Bibi akaongea. Acha katafute maisha kwa tena wachumba wa mjini tupate vitukuu na sisi. Maana mama yake na babake ndio hao tena washatangulia mbele za haki kabla yetu sisi. Sisi wazee. Mimi naenda kumtembelea huyo mzee wa hapo tu nyuma hapo. Anaumwa. Unichowe mahindi yangu yale ukimaliza kazi yako hiyo. Babu aliinuka kiti chake cha mianzi kutaka kuondoka na ndipo akasikia mungurumo, wote wakashangaa na kushtuka. Nini hicho? Sijajua mke wangu, mbona kama ni gari hilo? Gari linafuata nini huku kijijini na ndani huku?
Kabla bibi hajamaliza sentensi yake, waliona mwanga wa gari likiwa linakuja na kusimama mbele yao. Babu akabeba redio yake na kukimbilia ndani. Mke wangu, njoo ndani. Alimuita akiogopa, maana hayafikagi magari kwenye kijiji hicho cha ndani ndani kabisa isipokuwa pikipiki moja moja sana. Bibi akasimama naye akiogopa. Mlango wa gari hilo ukafunguliwa taratibu. Wa kwanza kushuka alikuwa ni Beatrice ambaye bibi alimwangalia kwa umakini sana akishindwa kumtambua kwa jinsi alivyokuwa amependeza na mavazi aliyovaa. Akina nani hawa tena jamani? Bibi, Beatrice akamwita akimkimbilia mbio mbio bibi yake huyo ambaye bado alikuwa hajamtambua vizuri. Travis na Tanya pamoja na Grace nao wakashuka kwenye gari. Beatrice akamrukia bibi yake na kumkumbatia. Wewe ni si mimi Beatrice bibi, umenisahau? Beatrice mjukuu wangu? Alimshangaa. Ndiye mimi bibi. Na yule pale ni mume wangu na binti yetu pale Tanya. Wewe mzee, njoo muone mjukuu wako Beatrice huku amekuwa kama mzungu huyu yani hapa. Ewe. Bibi alipiga moyo akimuita babu ambaye alikuwa yuko ndani amejificha, akafungua mlango na kutoka mbio mbio. Babu akamfuata na kumkumbatia babu yake huyo ambaye ndiye aliyekuwa wanaelewana sana kuliko bibi yake. Mke wangu, umerudi? Bwana, mbona kama sio wewe bwana? Ndio, ni mimi babu. Beatrice alimkumbatia na babu yake wakarukaruka. Travis akabaki na tabasamu tu ukakiwa na binti ya Tanya pamoja na Grace. Karibuni jamani, karibuni sana. Bibi alianza kuhangaika kuwatafutia cha kukalia. Hapana, tukae, tumekuja tu kuwachukua twende wote jijini Dar es Salaam mkashuhudia sherehe yetu ya harusi, na nimeleta mahali yangu kabisa kwenu hapa ambayo mtakabidhiwa huko huko na taratibu nyingine zitafuata. Umemuoaje mjukuu wangu bila kutoa mahali kwanza? Unajua adhabu yake nini? Babu alimuuliza. Hapana mzee, nisameheni. Hapana, lazima uvute ugoro wote tutakao tumekuwekea mpaka uishe. Babu, mume wangu hajawahi kabisa kuvuta hayo madude yenu, siyapendi. Nitavuta tu babu kwa ajili ya Beatrice mjukuu wenu. Bibi Beatrice, kaniletee ule ugoro wote hapa. Babu. Beatrice alimshika mkono babu yake akimbembeleza ampunguzie mumewe adhabu. Nairobi nchini Kenya. Haya, jipangeni hapa kwenye foleni haraka sana. Mhudumu alikuwa mkali kwa waathirika wa madawa ya kulevya waliokuwa wanawatunza kwenye nyumba maalum ya kuwasaidia kurudi katika akili zao za kawaida, yani sober house. Mbona hawajatimia? Moja yuko wapi? Mpishi alimuuliza. Yule naye msumbufu sana ise. Yaani yule wa bongo ana tabia za kwa ubongo tu yani. Mhudumu alalamika na kwenda chumbani akafungua mlango na kumkuta mwanamke huyo akiwa anachezea mdoli kama tahila huko akiwa amelegea. Tanya binti yangu mzuri, kwa nini umejikojolea eh? Alimuuliza mdoli. Wewe jina, wenzako wanakula huku wewe njaa usikia au? Mtoto wangu Tanya kajikojolea sasa. Njoo haraka kabla sijakupiga na tutakurudisha kwenu ubongo wewe. Mbona unakuwa huna utii kama wenzako wewe? Mhudumu alikuwa ni mkali kwa mwanamke huyo ambaye baada ya kuwakimbia askari polisi nchini Tanzania alifanikiwa kuvuka mpaka nchini Kenya ambako alijikuta akiishia kwa marafiki wanaotumia madawa hayo ambayo walimuingiza kwenye matumizi ya mihadarati huku akiwa ni mwathirika. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, sina la ziada katika msimu wa kwanza kilichoendelea. Tukutane katika msimu wa pili wa simulizi, tujue maisha ya Travis, Nancy na huyu bibi wa kuitwa Georgina yalikuwaje baada ya kufika hapa. Tukutane katika msimu wa pili msikilizaji, ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya S Mix App, ambao kama unasikiliza hii kupitia YouTube basi uko inapatikana mpaka mwisho kabisa. WhatsApp ni 0677062012 kama unatumia iPhone, lakini pia unaweza kutucheck kwa WhatsApp tukaweza kusave namba yako ili uweze kuona status zetu. Tukutane katika msimu wa pili kujua nini kiliendelea.